Ni siku nyingine tena ambapo Zulia Jekundu, ukipenda liite ZJ, kutoka hapa mjini Washington DC linakuletea habari mbalimbali zinazoendelea ndani ya Hollywood na kwingineko. Kukuendeshea kipindi hiki kwa takriban dakika 15, naitwa Mkamiti Kibayasi. Ni siku chache zimepita tangu kufanyika tuzo za MTV huko New York, lakini kuna mengi ambayo bado yanazidi kuzungumziwa na ZJ inaona ni vyema kutumia muda huu kwako wewe mtazamaji wa ZJ kukuhabarisha yale ambayo kwa njia moja au nyingine hukuweza kufanikiwa kuyaona. Kama kawaida, usiku huo ulikuwa ni wa Cardi B, Camilla Cabello, Childish Gambino. Ushindi wake umetokana na ile video ya This is America ambayo ilikuwa ikielezea namna ambavyo watu weusi wanavyokumbana katika visa vya hapa na pale wanapokutana na vyombo vya usalama. Vile vile tuzo za ushirikiano katika kuimba ambao zilimkutanisha J-Lo, DJ Khaled na Cardi B. Lakini kwa J-Lo kuzawadiwa tuzo ya Michael Jackson Video Vanguard ilikuwa moto sana, ukianzia ile hotuba yake ya kuikubali tuzo tu na madoido aliyoweka kumtaja laazizi wake Alex Rodriguez anayemwita Twin Soul ilimpendezesha kila mmoja. Kama ujuavyo basi, J-Lo hana keria moja tu ya usanii, unajumuisha pia filamu na fasheni, lakini J-Lo ni mfanya biashara. Kabla ya tukio hilo kukamilika, Madonna alitoa hotuba ambayo pia ilitoa heshima kwa Queen of Soul Aretha Franklin aliyefariki Agosti 16 na anatarajiwa kuzikwa mwishoni mwa mwezi huu. Hotuba hiyo ilikosolewa na wadau kwenye mitandao ati wakisema kwamba ilisifu taaluma ya Madonna badala ya kutoa heshima kwa Aretha Franklin. Bila shaka kampuni maarufu ya filamu ya Warner Brothers ilifurahia sana mauzo yaliyopatikana kutoka kwa filamu ya Crazy Rich Asians. Ni mauzo ya dola milioni 34. Kulingana na kitabu cha riwaya, filamu inayoelezea utamaduni mchanganyiko inamfuatilia Rachel Chu anayecheza kama Constance Wu aliyeungana na mpenzi wake kwenda Singapore kwenye harusi ya rafiki yake mpenzi na kukutana na familia ya mpenzi wake na kugundua utajiri walionao. Filamu hiyo ilikuwa tamthilia ya kwanza ya kimapenzi kwa takriban miaka 3 ikiingiza zaidi ya dola milioni 20. ZJ inaamini na kufahamu kabisa watu wengi wanaangalia filamu, wanaburudika, wanawafurahia waigizaji wanawake kwa wanaume. Lakini jarida la Forbes 2018 limemuorodhesha mwanamke mwigizaji filamu anayepata kitita cha juu kabisa. Pengine hapo ulipo bado hujafahamu. Huyu si mwingine, anaitwa Scarlett Johansson anayepata kitita cha dola milioni 40 akifuatiwa na Angelina Jolie. Vile vile yuko Jennifer Aniston, Jennifer Lawrence na Reese Witherspoon. Hawa kina dada wote wana vipaji vya aina yake, lakini kile kinachozungumziwa mtandaoni, mbona hakuna mwanamke mweusi kwenye orodha hiyo ya Forbes 2018? Jambo ambalo limefungua mjadala mpana sana kuhusu mapungufu ya diversity ndani ya Hollywood. Kwa wengi, jiji la Washington DC ni jiji la kisiasa, mahala ambapo sote tunafahamu ndio sheria za Marekani zinapotungwa. Lakini kwa mtu mmoja tu, mji wa Washington DC ni turubai ambalo linafunika mambo yote, na pia turubai hilo linaweza kuelezea na kubadilisha kabisa mtazamo, mandhari ya Washington DC. Nisimalize uhondo huu, fuatilia Zulia Jekundu katika hadithi ambayo pengine uifahamu kuhusiana na jiji kuu la Marekani, Washington DC.
Kwake Kelly Tolls, usanii haikuwa ndoto bali ilikuwa sawa na ukombozi. Muda wake wote wa utotoni aliishi maisha anayotaja kama yasiyo na mwelekeo nchini Australia, akitazama katuni waliotengenezwa hususan kwa raia wa Japan. Alipohamia jijini DC akiwa kijana anayeingia ukubwani, alijifunza jinsi ya kupaka rangi, jinsi alivyopendezwa.
I was doing graffiti, really crappy graffiti.
Nilikuwa nafanya michoro isiyo na maana, haikuwa kazi ya maana. Cha msingi ilikuwa bandia. Ilikuwa mara ya kwanza nilianza kujua kuhusu upakaji rangi.
Toll aliwasili jijini Washington mwishoni mwa miaka ya 90 wakati jiji lilikuwa linafanyiwa ukarabati mkubwa na kupata sura mpya. Huenda mji wa Washington DC ukawa hauwezi kushindana na mji wa New York, Boston au Chicago kwa mandhari yake, lakini idadi kubwa ya wasanii wenye vipaji wanahamia jijini DC. Sanaa ya Toll ni mchanganyiko wa sanaa inayochipuka na ile ya kitambo inayohusiana na katuni za Japan aliyokuwa akitazama akiwa mtoto. Vifaa vyake vya kazi ikiwemo mikebe ya kupaka rangi na kitu chochote anachoweza kupata kilichoundwa vizuri.
Literally, if I do a mural,
Ninapofanya kitu, imani yangu huwa kwamba mtu atembelee kukitazama, kumfurahisha na kumridhisha.
Sanaa ya mitaani na michoro katika kuta inachukuliwa kama ya kuvunja sheria katika miji mingi, jambo linaloifanya kuwa kazi ngumu. Ilimchukua Tolls muda mrefu na kujitolea ili kufanikiwa.
literally that's what I've done. I've come from nothing.
Hilo ndilo ambalo nimefanya. Sikuwa na chochote nilipoanza, nimefanya lolote niwezalo ili kutimiza ndoto yangu.
Hii leo watu binafsi, migahawa, nyumba na kampuni za ujenzi huwa zinamtafuta Toll kuwapakia rangi katika kuta zao. Japo Tolls amekuwa akifanya kazi peke yake, mnamo mwaka 2017 alikubali kuwa mkurugenzi wa sherehe za kimataifa za Pawpaw DC zilizoanzia Hawaii. Tolls haogopi kutoa changamoto kwa kazi ya watu wengine na kueleza jinsi kazi ya uchoraji inavyoweza kuonekana kwa ukuta ambao haujachorwa vitu vya kuvutia. Akiwa amejihami na mkebe wa rangi, anaweza kuweka tabasamu katika kuta.
Tuzo za endelea ukiangazia
Tena na njema popote.
hapa hapa Zulia Jekundu la VOA. Ndani ya miezi miwili hivi sasa utapata fursa ya kuona maelezo, filamu, makala ambayo inatengenezwa na mwanadada ambaye anapendwa na watu kutoka rika zote, si mwingine namzungumzia Rihanna au ukipenda mwite Riri. Imefahamika basi kupitia mazungumzo ya karibuni ya Mark Wahlberg juu ya filamu yake ya Mile 22, ambapo mkurugenzi wa filamu hiyo Peter Berg alitaja makala hiyo inayohusu maisha ya Riri au Rihanna, akieleza kuwa ni ya aina yake na inaonyesha kipaji alichonacho bibi huyo, na kwamba kupendwa kwake tu si kwamba kumekuja, ni kwamba anakufanyia kazi, mazoezi kila kukicha, anahakikisha kwamba kipaji alichopewa na Mwenyezi Mungu basi anakitumia ipasavyo, na mashabiki wake wanakula na kupata kile ambacho Rihanna amejaliwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wiki hii hapa mjini Washington DC kulifanyika tamasha la aina yake, tamasha la kipekee linaloelezea utamaduni wa Kiswahili. Mambo yalikuwa moto sana. Tamasha lilishirikisha watu mbalimbali kutoka maeneo tofauti ambao kila mmoja alikuwa na shauku ya aina yake kujua utamaduni wa Kiswahili. Zulia Jekundu lilikuwepo hapo, na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa ndani ya tamasha la utamaduni wa Kiswahili hapa mjini Washington DC.
Swahili Arts Across the Indian Ocean ndiyo jina la maonyesho haya ya utamaduni wa Kiswahili katika makumbusho ya utamaduni wa Afrika ya Smithsonian jijini Washington DC. Maonyesho haya yalionyesha utamaduni wa Kiswahili na historia yake kwenye ufukwe wa bahari ya Hindi. Maonyesho haya yamekusanya kazi zipatazo 200 ambazo zilikusanywa kutoka maeneo mbalimbali yenye utamaduni wa Kiswahili au mahusiano na Waswahili kutoka nchi za Afrika Mashariki na pia Oman, Uholanzi na Ujerumani. Kevin Dumichel ni mmoja wa wakusanyaji wa kazi za sanaa ambaye alishiriki kukusanya kazi hizi za Kiswahili na kuzileta hapa Washington kutoka maeneo mbalimbali. Anasema safari yake haikuwa rahisi.
This has been a project that I've been working on for about the last year and a half.
Huu ni mradi ambao nimekuwa nikiushughulikia kwa muda wa mwaka mmoja na nusu. Ni maonyesho ambayo tumeleta kutoka sehemu nyingine kama hii. Nimekuwa nikifanya kazi kwa ushirikiano na watu wanaofanya kazi katika maeneo ya maonyesho kwa muda wa miaka 7 sasa. Tumefanya utafiti wa muda mrefu ili kufanikisha hili. Kazi yangu hapa ni kufikiria jinsi ujumbe katika maonyesho haya unaweza kuwafikia watu hapa, na imekuwa fursa nzuri kwangu.
Katika maonyesho hayo, wakazi wa Washington DC na vitongoji vyake walishuhudia maonyesho mengine mbalimbali ya utamaduni wa Kiswahili kutoka kwa wakazi wa jiji hili wanaozungumza lugha ya Kiswahili na wanaotoka nchi zinazozungumza lugha hiyo. Bwana Shamis Abdullah ni mkazi wa Washington na anaeleza umuhimu wa kutangaza utamaduni wa Kiswahili.
Wito wangu kwa Watanzania walioko nje diaspora na walioko nyumbani, na hasa kwa wito wangu zaidi kwa walioko diaspora ni kwamba tutumie kila nafasi tunaweza kuitangaza nchi yetu, kutangaza utamaduni wetu, kwa sababu utamaduni ndio pesa sasa hivi.
Unapozungumzia utamaduni wa Kiswahili, huwezi kuacha kuzungumzia vazi la kanga ambalo wanawake wengi katika eneo hili wanavaa. Vazi hilo ni alama ya utamaduni wa Kiswahili likivaliwa katika misiba, harusi, nyumbani, sherehe na katika matukio mbalimbali. Mawini Kesi ni mwanzilishi wa Miss Tanzania USA na mfanyabiashara wa kanga. Anaeleza anavyojaribu kuendeleza utamaduni wa kanga duniani.
Kanga ni vazi la ndani ya nyumba, chumbani, vazi ni vazi la kwenda kutembelea, vazi ni unaweza kubebea mtoto mgongoni, tunaenda kuchotea maji. Alafu kitu kikubwa sana, message. Sisi nyumbani kwetu bwana, waume zetu hawatupigi bwana, anakupiga na upande wa kanga.
Vilevile katika tamasha hilo kulikuwa na maonyesho ya hadithi za Kiswahili, vichekesho, muziki wa Kiswahili na pia onyesho la kufunga ndoa ya Kiswahili. Muziki ulipigwa na baadaye kahawa na tende kuliwa. Washiriki na wageni waliokuwapo katika siku hiyo pia waliweza kucheza muziki wa Kiswahili wakiwa na mavazi ya utamaduni. Tamasha hilo lilisafirisha utamaduni wote wa Kiswahili na kuuleta hapa Washington DC.
Majuzi kati tu ambapo Priyanka Chopra alichumbiwa na Nick Jonas kule Mumbai nchini India, sherehe ambazo zilifuata utamaduni mzima wa Kihindi, sherehe ambazo zilisifika, zilipendwa na kila mmoja kwa kufuata utamaduni wa Chopra. Chopra baadaye basi aliingia kwenye Instagram, picha kede kede akizimwaga na maandishi yanayosomeka "The only way to do this with family and God", akimalizia kwa kuandika na washukuru wote kwa kuniombea mema. Sasa basi, picha ulizoziona ilikuwa ni za uchumba tu. Je, harusi yenyewe itakuwaje? Bila shaka wewe shabiki wa Chopra au Jonas ungependa kujua hili. Na Zulia Jekundu au ZJ kama kawaida, wakati wote inakwambia ZJ ipo kwa ajili yako. Kionjo cha mkusanyiko tofauti tofauti wa Madonna tangu alipoanzia mpaka hivi sasa kilitolewa ili mashabiki nao waweze kumjua Madonna tangu mwanzo mpaka hivi sasa ambapo ameadhimisha miaka 60. Madonna alizaliwa Agosti 16 kule Michigan hapa nchini Marekani. Kionjo hicho basi kimekwenda na ujumbe mzito, jina zuri, ambapo mashabiki wenyewe walifurahi kweli kweli wakimwangalia mwanamama wa miaka 60 bado yumo katika chati. Basi wewe mtazamaji wa Zulia Jekundu, endelea kuburudika ndani ya ZJ hivi sasa ukiangalia kile kionjo kilichojumuisha mambo yote, mkusanyiko mzima wa maisha ya Madonna katika umri wa miaka 60.
I think she thought I'm going to be a drummer, but this is a way, this is a guy playing guitar, and here we're playing music.
That's how the first Breakfast Club started. We had Madonna on drums and Dan and me out front with the guitars.
It was a good band. It was a good punky band. Madonna would come out from behind the drums and do her two songs.
She was always off working really, really hard.
So you
Know exactly what you want?
Yes.
Madonna wanted to be famous. That was her thing.
People say, oh, you taught Madonna how to play guitar.
She wanted to